Mambo ni moto kinoma ndani ya sinema inaitwa FPJ's Batang Quiapo The Defender season ya 3, The New Chapter.
Hindi ba? Ba't ngayon pa friendly, friendly, friendly kayo sa
Hii urafiki sasa hivi vipi tena? Kato mama akaona hapa cha kufanya ni kujishusha ili waweze kuwa karibu na Bwana Roberto, kwa sababu ndiye aliyebaki ana connection na watu na ndiye anaweza kuwaongoza. Wao ni mataila fulani tu wanaendelea kufunga wababe, lakini hawajui chochote.
Next, hindi sumasagot. Di nga nagri-ring yung telepono eh. Baka binlock na ako.
Nafikiri kwamba watu na watafuta wameisha ni block. Anaona hapa ameshatibua mambo, inabidi ili aweze kupata heshima arudi kwa kaka mtu. Hakuna ujanja. Anamwambia angalia kaka.
Kuya, Congressman Lontok just called.
Lutoka amepiga simu.
Huwag daw
Amesema hataki kwamba aingie katika uchafu wetu. Kila mmoja anajiweka mbali na sisi na kila mmoja anajiweka mbali mwenyewe.
kakalaglag sila.
Nafikiri tuwasinichi wao kabla hajaweza kutusinichi sisi.
Bakit yung tinalikuran ng mga
Imekuwaje leo mnawageuka familia ya Guerrero?
Hindi na po kasi
Hatuwezi matumbo yetu kuendelea kuyajaza pesa za rushwa kila siku.
Nang tiwali ang mga
Lakini nyinyi mlikuwa watu wazima kweli kweli na watu wenye akili timamu pamoja na Guerrero toka mwanzo.
at nasusok.
Familia yenu na familia zote za Guerrero zilikuwa ziko sawa.
Pumaintindi
Matilde, nadhani unaelewa kwamba wale watu walikuwa sio watu wa kuwapinga, enzi hizo walikuwa na nguvu.
kung anong kayang gawin.
takot po ako na
Tulikuwa tunaogopa familia zetu zinaweza zikaishia kuteseka kama familia ya Mondragon. Lakini sasa hivi hatuwezi kuwaogopa tena.
pwedeng mabuhay.
Hatuishi na huo uoga tena.
Wala kami.
Tunaamini kwamba tuna uwezo wa kuondoa familia ya Guerreros na familia yetu ama familia zetu zikawa ziko salama.
Mas lalong mapoprotect nandito ngayon.
Ndio maana tuko hapa ili tuende kinyume na familia ya Guerrero.
Na ng
Katunayan niyo muna
Inabidi mdhibitishe kwanza nyinyi wenyewe sio wala rushwa kabla ya kuja kujumuika na sisi katika maandamano.
sa mga susunod Maynila.
Basi inabidi muoneshe kwamba mnapambana kwa ajili ya Manila na kwa ajili ya watu wa Manila. Muoneshe mabadiliko kuanzia kwenu.
Ano bang gagawin natin?
Sasa umekaa kimya tu, jibu chochote.
Mamakaawa ba natin sila?
Tufanyeje sasa?
Magsalita ka.
Tuambie basi angalau.
Sabihin mo na kasi, ano ba?
Hebu tuambie Roberto, nini tufanye?
What the? Para lusutan.
Wakati wanayatibua walikuwa hawajamshirikisha. Leo yameanza kunuka, wanaanza kumuuliza kaka, tufanyeje? Jamaa anakunywa zake tu whisky. Anapiga hesabu hapa, anzie wapi aishie wapi? Maana tayari anamwambia tunahitaji kufanya nini kwa sasa?
Kahit
Kuwanyamazisha hao watu midomo yao. Hiyo ndo kazi ya kwanza, Hao sasa.
Bayaran?
Lakini kuwazika,
Babayaran silang lahat.
yani wote kuwamaliza.
Gagaling yung pera.
Na hii hela ambayo tunatumia sasa hivi inatoka kwenye share yako. Na wewe ndio utalipa kwa ajili ya madhambi yako. Kwa pesa zote kwa sababu ya upumbavu wako tutazitumia kuwalipa wauaji na watu wengine ili kuwanyamazisha wote hao watu. Na hizo pesa 25% tunazikata kwako. Hayo ndio malipo ya upumbavu wako. Kwa hiyo pesa zake zote ili apate heshima inabidi zitumike kwa ajili ya kunyamazisha wale watu. Sasa jamaa anabaki kuwa maskini. Ehe. Maamuzi mabaya leo yanamponza. Na ni ushauri wa mamake. Mama mshenzi hupeleka mtoto wake shimoni. Ndio haya yameonekana leo wazi.
Salamat.
Marami pong salamat,
Basi tunashukuru Loda pamoja na wengine wote kwa kutupatia nafasi.
mga binigyan niyo pa po.
Sasa hivi hawa watu wakati wa shida walikuwa wako mbali nao, leo wameanza kuona na wenyewe shida huko, wameona wajisogeze huko kusafisha majina yao katika masuala ya siasa, kwa sababu ili jambo lingeweza kuwagharimu.
Ay, nako.
Oya jamani,
Alis na sila.
hawa jamaa wameondoka.
Teka, teka. Sigurado.
Mna uhakika hawa jamaa wako upande wetu?
Kung traidor rin.
Asije wakaja kutugeuka siku moja.
Magagawa niya, Roda.
Hatuna kitu cha kufanya. Ndio masuala ya siasa yalivyo.
Lagan.
Mambo yanapokuwa mabaya, watu wanaangalia namna ya kujificha.
Kapitan niya.
Kama kesi ndio hiyo, kwa nini tumejaribu kuwakubali kirahisi kama hivyo?
Bakit natin sila? Di ba, dapat mas nag-iingat.
Lazima tujaribu kuwa makini kwa sasa.
Tess, kakaila
Marites, tunahitaji watu kwa sasa ili watusapoti katika hili jambo, ambao hawa watu watamsaidia Tangoli kwa ajili ya kuweza kuwa meya tena.
sa atin naman ang tutulong
Pabayaan niyo na sa akin yan.
Niacheni mimi hilo jambo.
Tapatan niya.
Nitahakikisha kwamba watu watakuwa ni waaminifu kwetu. Natumaini litakuwa hivyo.
ligtad na ng mga Guerrero.
Kila mmoja sasa hivi anaamua kwenda kinyume na familia Guerrero.
Araw ni
Ni muda wao wa kuondoka katika City Hall. Kazi nzito babake.
Vasquez, nasa si Garcia?
Ebana Vasquez, Gracia yuko wapi?
Bigla akong umalis eh.
Aliondoka, alisema kuna emergency. Wapi kaenda?
Hindi ko po alam eh.
Pengine hajaniambia, labda alienda kumwangalia bibi yake.
Marami pa siyang trabaho ah.
Lakini ana kazi za kufanya.
Vasquez,
Sasa inakuwaje anatelekeza majukumu ya kazi?
niya tungkol kay Tanggol, padala niya sa opisina ko. At kapag nakita,
Nataka kuweza kumtafuta Gracia.
sabihan mo ako agad.
Ukipata taarifa uniambie. Ndio. Huyu jamaa ameshaanza kuhisi au anajua Tanggol alipo. Huyu pale pale anaamua ku make call. Anapiga simu lakini tayari wameshamshtukia. Huyu jamaa aligundua huyu atakuwa anajua wapi alipo Gracia. Ameenda huku.
Hello, Pongga.
Halo Pongai.
Ano ka ba? Bakit ngayon ka lang Kanina ka pa hinahanap.
Uko wapi wewe? Huyu bwana Hector anakutafuta.
Jonah.
Chona, nimeshajua.
Man. At patay na siya ngayon.
Ameshakufa, kafa.
Ipapaliwanag ko sa'yo.
Nitakuelezea kila kitu na kutumia anwani.
Ite-text ko sa'yo yung address.
Basi sawa, hakuna shida. Huyu katuma anwani akaona.
Nasaan siya?
Yuko wapi huyu mwanamke? Ndio hivyo.
Villa Estela daw po si yung reverse.
Ameniambia yuko katika hayo maeneo, alikuwa ameenda kumtafuta muuaji.
Abad, ihanda mo lahat.
Ayandaa watu.
Pupuntahan natin.
Tunaenda kwa Gracia. Ndio. Sasa huyu akaanza kuhisi kuna kitu, anamwambia wewe,
Vasquez, paano natag...
hivi huyu amempataje muuaji na kwa nini rafiki yako anafanya mambo peke yake? Anasema mimi hakuniambia chochote.
Sige po, maghahanda na po ako.
Basi mimi naweka vitu vyote tayari hapa. Huyu akahisi hawa anaendelea kunificha kitu. Huyu anawezaje kufanikiwa kumpata muuaji aliyemsababishia ndugu yake matatizo bila kuwa na msaada wa mwanaume? Akahisi kuna kitu hapa, si bure. Wakaelekea eneo la tukio.
Ren, secure the area! Move!
Haya, muangalie ile eneo lote kwa usalama zaidi. Polisi wanaingia ndani kule ambako Gracia alikuwa yupo, ametuma anwani ama location tunasema, ili maaskari wafike. Wanafika hapa nakutana na moshi tu.
Bravo 10!
Bravo team, safisha ile eneo.
Mansion!
Alpha team, mnifuate. Kwa hiyo zinakuwepo timu mbili hizo. Timu ya kwanza inazunguka kusafisha ile eneo kama kuna mabaki yote au kuna mtu yote. Bibia yuko hapa, ana picha nyingi sana, ameshatengeneza mazingira, anakunja picha zote zile na zingine anaziweka katika mfuko wake ili kupoteza ushahidi. Picha za watoto wa kike ziko Pongai.
Ano nangyari?
Anafika hapa anakuta bwana, kuna mtu kauawa afu kidume. Huyu jamaa alikuwa na mashine hapa, alikuwa anawatesa watoto wa kike alafu ana mitambo yake hapa. Sasa huyu akajiuliza, huyu mtu alikuwa amejipanga sana.
Garcia,
We Gracia, nini kimetokea hapa?
anong nang...
May sinundan ako cases na.
Nilimfuata huyu mshenzi ambaye alikuwa anaendelea kuua watoto wa kike, na mwisho wa siku hali ikawa ndio hivyo.
Pero nabaliktad ang sitwasyon na kinidnap niya ako.
Alinifuata kumbe na yeye kwa nyuma nyuma akaniteka akanileta hapa. Kwa hiyo nimemuua.
Ikaw lang
Umemuua mwenyewe huyu jamaa bila msaada wa mtu yote?
nang walang Paano ka nakatakas?
Hili jambo limekuwaje? Ulitorokaje ikiwa kama alikuteka?
Po ako ng full report mo.
Anasema ndio hivyo, nitaripoti full report kwa siku ya kesho.
First thing,
Kwanza nataka uniambie.
Yes, sir.
Sir, baka pwede pong
Basi ungemwacha Pongai akaenda nyumbani kwanza.
hindi pa po siya
Inaonekana kama hajapona, hajawa sawa, kwa hiyo inabidi anahitaji muda kidogo. Gracia, basi sawa, inabidi uende nyumbani ukapumzike.
stop.
Ito po yung mga biktima niya.
Na hizi ndio picha za victim, za wahanga ambao huyu jamaa alikuwa akiwateka.
Sigurado kang
Una uhakika unaweza kaenda nyumbani peke yako? Ambia sawa.
mag-ingat
Kuwa makini eh? Bibi anaenda nyumbani.
mo ha?
Unitumie ujumbe utakapofika nyumbani. Kwa akaondoa zile picha za yeye pamoja na ndugu yake. Lakini bwana Hector anahisi kuna kitu.
Yung bangkay, ID ninyo.
Tambua huo mwili kwanza, alafu jaribu kuhakikisha ushahidi unawekwa sawa.
Secure niya, ha?
Mwili inabidi utambuliwe, lakini huyu anahisi kuna kitu hapa. Huyu mwanamke aweza akamaliza hii kazi peke yake tu.
Sige, pare.
Kong, maiwan muna namin kayo. Babantay lang kami sa labas.
Mag-ingat kayo, ha?
Basi kuwa makini eh?
Oh. Alam niyo ba na nakausap
Nimeongea pamoja na watu na kamishna wa NEC.
Sabi?
Kasemaje? Amesema kwamba
Tapos yung recount sa NEC.
Watajaribu kuangalia ripoti. Hawa watu wa Guerrero washenzi walichiti, mwisho wa siku utapata ushahidi wa ukweli. Lakini Malitesi, Santino na Ligori.
Pero Marites, Santino ah. Saka si Rigor, doon sa San Dimas. Mukhang bumalik na si Santino ngayon.
Inaonekana Santino karudi katika nyumba.
At umalis na si Santino sa mga Guerrero.
At least Santino katoka katika familia ya Guerrero.
Pero ang inaalaala ko naman ngayon, magkasama na si
Ligori na Santino tena wako pamoja.
Sigurado.
Na imani tayari atakuwa amejaribu kuweka uongo mwingine kwa mwanangu katika masikio yake.
Hindi naman ako masyado nag-aalala kay
Mimi sina hofu na Santino, nina hofu na kuhusiana na Tangoli.
Ano nangyari?
Nini kitachotokea kwa Tangoli?
Daw yan, sa pagkamatay ni
Inasemekana kwamba ndio hivyo kamuua Elika pamoja na Gustavo.
Kutuban ako.
Na hisia mbaya wanaweza wakamuingiza kwenye kesi kama hii.
Tama niyan.
Hindi.
Tangoli hahusiki na hilo na hajahusika. Hata hivyo Don Gustavo ni babu yake na Tangoli, hawezi akamuua babu yake. Lakini Malitesi, umesikia mwenyewe kwamba Tangoli na Ramoni walikuwa wanataka kulipa kisasi kwa Guerrero.
Rinig mo naman.
Ni kweli, lakini Tangoli bado hawezi akamuua babu yake, hasa kwa sababu anamfahamu Elika, pia alikuwa na ujauzito wa Santino.
Lalo nang alam niya.
Malitesi, najaribu kusema tu kile ambacho nafahamu.
Totoo ah, sa nalalaman ko.
Kwa hiyo Tangoli anatakiwa awe makini sana kwa sasa, umwambie kama ukifanikiwa kuona naye, kwa sababu Guerrero wakithibitisha tu hilo kwamba amehusika katika mauaji, Bado itakuwa ni mwisho wa siku, habari za yeye kuwa meya zitaishia hapo.
Kahit makaupo.
Kwa hiyo automatic ataishia gerezani kwa kesi ya kuua watu. Oh, nani huyu tena? Na ndinga moja inakuja mitaa hii hapa. Ebana, Tangoli amekuja hapa hapa kwa huyu jamaa. Ana hali mbaya. Jamani nini tena Tangoli? Tangoli jamani nini tena? Nimefuata nini hapa? Ambia samani, tulikuwa tuna sehemu nyingine ya kwenda. Tunahitaji msaada wako. Tangoli, nini kimekukuta? Mbona mwanangu amekuwa na hali mbaya hivi bibi?
Napalaban ho.
Tumeingia katika mapambano.
Tumulong sa amin.
Kuna mtu alitaka kutusaidia, kumbe alikuwa na mpango kutua, anaitwa Bernard.
Pinaniwala kami na
Ebana, alitufanya sisi tukaamini kwamba ni mshikaji, akatupeleka kwenye nyumba yake bila kujua kwamba alikuwa na mpango wa kumuua Tangoli na sisi, na akamteka Pongai.
namin planong Kinailangan namin tulungan siya.
Kwa tukaenda kumsaidia. Ni hata sielewi Lamoni jamani.
Ramon!
Lamoni nini hiki?
Bakit kanya gusto patayin?
Hivi kwa nini alikuwa anataka kuwaua?
Siya yung serial
Yule jamani muuaji na huwa anaua watoto wa kike wa ndani ya Manila.
Ano ba naman ito?
Yule jamaa, huu ni uchizi gani huu Tangoli jamani, utaniua mimi.
Matatapos ang
Hivi haya mauaji yataisha lini jamani?
Kailangan
Mimi natamani haya mauaji yaishe. Lamoni. Haya mauaji inabidi yaishe. Mama anabembeleza, anatamani haya mauaji yaishe haraka. Wache kuendelea kuwaua watu. Yataisha mauaji lini? Maana kila siku ugomvi tu.
Usap ang kapatid ni
Nataka kuongea na Santino.
Sa kanya totoo
Lakini mama akaona aende kukutana naye kuongea naye.
Hindi ko tatanggapin.
Mimi ninasema hivi, usiletee stori hizo. Yule mshenzi kaua mke wangu pamoja na mtoto. Huku maandamano yanaendelea kuwepo. Watu wanasema hawataki, hawamtaki Roberto, hawamtaki huyo Miguelito. Sasa wanamtukana, jamani anawatukana waandamanaji. Sasa kwa mujibu wa kesi tayari inafika mahakamani. Sasa wanatolewa madarakani. Sitaruhusu hilo. Kama ni damu itamwagika. Hatari inasogea. Tangol, nimepata Tangoli alipo. Andaa wanajeshi huko. Tangoli, polisi wanataka kukamata hasa bwana Victorino. Wakati ule anaondoka ili eneo hapa, polisi hawapo, wanaamua kumtafuta ili asiondoke hapa ndani ya San Dimas. Polisi watamkamata Tangoli. Vita lake hapa si la kitoto. Akaambiwa Burdogi washa moto, kama unavyomjua Burdogi. Akaachia makombola na hatimaye wanaanza kukimbia. Nani atakayesalimika hapa? Vita nyingine ya Tangoli pamoja na mtaalam Victorino Bwana Hector. Bonge la movie la hapa. Endelea kuwa na DJ Junior, tuendelee kuenjoy katika episode inayokuwa inafuata kwa mengi mazuri yajayo.